Takriban miaka miwili tangu mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kutupilia mbali kesi ya jinai za kivita dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha, mzimu wa koti hiyo umerudi tena kuisakama nchi hii. Mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, leo imetoa kauli inayosema kuwa Kenya haikutoa ushirikiano uliohitajika wakati wa kesi hiyo. Uamuzi huo wa ICC unafuatia kesi iliyokuwa imewasilishwa na mwendesha mashtaka mkuu Fatou Bensuda, ambaye baada ya kuanguka kwa kesi ya Rais Kenyatta aliishtaki serikali kwa kile alichodai ni ukosefu wa ushirikiano kutoka Nairobi. Sehemu moja ya hukumu hiyo ya leo inasema Jamhuri ya Kenya ilishindwa kutekeleza majukumu yake ya ushirikiano na koti hii, na hivyo tunalikabidhi baraza la nchi wanachama jukumu la kufuatilia kadhia hiyo. Mwisho wa kunukuu. Inafaa kukumbusha hapa kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensuda alikuwa ameitaka serikali ya Kenya kukabidhi orodha ya namba za simu ambazo Rais Uhuru Kenyatta alipiga na kupokea katika kipindi cha machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, vilevile kukabidhi ripoti ya fedha kutoka kwenye benki zenye akaunti za Rais Kenyatta pamoja na picha za satelaiti kutoka kwa shirika la usalama wa taifa. Wakati wa vuta ni kuvute hiyo, serikali ya Kenya ilishikilia kwamba imeshirikiana barabara na mahakama ya ICC.
The government of Kenya has continued to cooperate with the court from the beginning. How else did the prosecutor ever come to Kenya? If you ask me, I do not know of any other country in the world that has assisted this court in the manner that we have assisted.
Kufuatia uamuzi wa leo wa ICC, wengi wanajiuliza nini matokeo yake haswa. Baadhi ya wachambuzi wanaitakidi kuwa kujitokeza suala hilo katika kipindi ambacho uchaguzi mkuu unakaribia kunaweza kutekwa na wanasiasa na kutumika tena kama karata ya kisiasa kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2013. Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.